Wazee wapatao 3500 waishio kata ya Kigamboni jijini Dar es Salaam wamepewa vitambulisho maalum vya utambulisho vitakavyowawezesha kupewa kipaumbele katika kupata huduma mbalimbali. Tupate taarifa zaidi.
Ugawaji wa vitambulisho hivyo umeongozwa na diwani wa kata ya Kigamboni Doto Msawa, ambaye amesema lengo la vitambulisho hivyo ni kuwaondolea usumbufu wazee hao wanapokwenda maeneo mbalimbali kama vile kupata matibabu. Amesema ilani ya Chama cha Mapinduzi imesisitiza huduma bora kwa wazee na hali hiyo ni lazima ithaminiwe na watoa huduma, ambapo tofauti na matarajio hayo baadhi ya watoa huduma wamekuwa wakitenda kinyume na kwa wazee.
Ili viweze kuwasaidia. Mnapofika kwenye matibabu unapata matibabu bure, na ukifika kwenye matibabu unakuwa wa kwanza kutibiwa, na ukienda kwenye pantoni kwenye kitambulisho hichi hakubuguzi mtu, wala usikae kwenye geti kuingia kwenye chumba kile. Pita kwenye geti kubwa, onyesha kitambulisho chako, unapita.
Tulikuwa tunanyanyasika sana, pamoja na utaratibu uliowekwa, lakini tumepewa nafasi ya kipaumbele katika mambo mbalimbali ikiwemo hospitali, hasa feri. Kwa hiyo tunatoa shukrani kwamba juhudi yake ametuangalia watu wazima, tabu zetu na kero zetu atakuwa ameziondoa.
Ni kweli sisi tumekuwa tukiteseka, sote tunajua. Unafika ni mzee, lakini unalazimishwa kupanga foleni, lakini ameliona hilo akasema, hapana, wazee wangu lazima niwatendee haki, wajisikie wanapofika kwenye huduma.
Fauzia Yusuf, Channel 10.